Bana, niko na Moonstar Billionaire, kijana Mtanzania tajiri mwenye fedha nyingi kulingana na namna profile zake zinavyosoma kwenye mitandao ya kijamii. Leo ni mara ya kwanza nimekuja kufanya naye mahojiano. Natamani kujua mambo mengi sana kuhusu yeye, na naamini hata wewe kijana ambaye unaangalia TikTok account yake, Instagram, Facebook, unatamani kumjua Moonstar Billionaire ni nani, ni wapi anakotoa pesa, anawezaje kukusaidia wewe pia kujikwamua kimaisha na mambo mengine kadha wa kadha.
Hata wewe pia ukifanya maamuzi, pesa kama hizi una uwezo wa kuzimiliki. Dola. Tunaita dola.
Moonstar, mambo vipi?
Safi safi habari.
Kama kawa.
Ndio.
Okay. Kwa nini ukajiita Moonstar Billionaire?
Ni kwa sababu babangu alikuwa anaitwa Star. Ne.
Sasa billionaire ilitoka wapi?
Bilionea pia ni jina ambalo nimeona kutokana na nimetoka kwenye milionea, nimeanza kushika mabilioni, nikaona sasa mimi nafaa kukaa hapo kwenye bilionea, kwenye B.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakikufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii naonaga unavyoposti. Huwa unaposti sana mafedha, pesa nyingi umezishika, ziko kitandani na nini. Huwa kidogo yananijia mashaka, na hata naonaga kwenye comment watu wengine wanajiuliza, wanakuuliza wewe kwamba kijana, ni wapi unakotoa hizi pesa?
Ni kweli mimi mwenyewe hayo maswali unayojiuliza wewe, mimi mwenyewe huwa wananiuliza sana.
Ndio.
Kuhusu kwenye kutoa pesa, nimekwambia ni katika kufanya maamuzi, kuamini mizimu. Kumwamini devil.
Devil si ndo shetani?
Ndiyo ni shetani. Devil ni shetani.
Binadamu mwenye kujua kwamba upo duniani kwa ajili umeletwa na Mwenyezi Mungu, unawezaje kumwamini shetani na kuamini kwamba shetani ndiye anayeweza kukupa mafanikio?
Ya, shetani anaweza kukupa mafanikio kwa haraka zaidi. Hata kwa siku moja unaweza ukafanikiwa. Ndiyo.
Kwa hiyo unadhani mafanikio ya haraka kupitia shetani si yanakuwa na riski nyingi?
Hapana. Hapana. Kwa sababu mimi naamini katika mizimu, lakini ikiwa ina nguvu ya devil ndani yake.
Kwa hiyo mizimu ni mashetani.
Hapana, mizimu sio mashetani. Sio mashetani mizimu. Mizimu naweza nikasema ni watu ambao mababu zetu waliowahi kufa. Sasa wale ndo nawaomba wanakupa nguvu. Kama mimi unavyoniona hapa na nguvu ya devil.
Kwani hicho kinyago nini?
Hii huyu namuita devil. So ndo niliyekabidhiwa katika nguvu ya kimizimu. Ndio.
Sasa huwa na kazi yake ni nini?
Kazi yake huyu nikimuomba ananifungulia njia.
Hebu onesha kwanza kwenye kamera ni wamuone.
Ndio.
Kazi yake umesema?
Ukimuomba na ukiamini katika unacho, yani kile unachokiomba, anakupa mafanikio na kufungulia njia zaidi.
Wengine wanasema hichi si mti tu umechongwa.
Na hapana. Kama wanasema umechongwa, waenda wakachongeshe na wenyewe waniletee. Wachongesha niletee tuone. Waje waniuzie. Sio rahisi bro kuchonga hiki kitu, sio rahisi.
Moonstar ni Freemason.
Hapana, sio Freemason.
Wewe sio Freemason.
Sio Freemason.
Wewe sio Freemason.
Ndio, mimi sio Freemason.
Wewe ni?
Ni Moonstar Billionaire.
Sasa kuna Mungu aliyekuumba ambaye unatakiwa kumuomba ili aweze kukupa mafanikio.
Ndio. Ndio.
Hichi ambacho umekibeba watu wanachukulia kama kinyago tu.
Ndio.
Kwani Moon, wewe sio mtu wa imani ya dini na nini na kuamini kwamba Mungu anayeitwa Jehova, Mungu wa mbinguni ndiye ambaye anaweza kukupa mafanikio na wala si vinyago hivi?
Tuliamini sana katika kusali, tuliamini sana katika tuliamini sana mapasta, tuliamini watu wengi sana na tulisali sana, lakini hatukuona mafanikio yoyote.
Sawa.
Ndio.
Okay.
Mimi ambacho naweza nikamuomba Mwenyezi Mungu ni uhai tu, lakini vingine pesa lazima nijiongeze na kufanya maamuzi magumu.
Ndio. Sawa sawa.
Yaani pesa lazima nifanye maamuzi magumu.
Kwa hiyo kwa kweli ni kwamba pesa unazomiliki ni pesa za maamuzi magumu.
Lazima ufanye maamuzi magumu. Ndio.
Kama
Kama hivyo kuamini mizimu, kuto kuogopa masharti, kuto kuogopa nyoka, kuto kuogopa chochote au watu watasema nini.
Moonstar utoa kafara ili
Kafara natoa. Kafara natoa sana.
unatoa kafara za aina gani?
Ng'ombe, kondoo, na hivyo.
Unatoaga, ushawahi kumtoa binadamu?
Hapana.
Sijawahi kufanya hivyo na sijawahi kufikiria kufanya hicho kitu. Ndio.
Okay.
Yaani mimi ukiingia katika nguvu ya devo, katika imani ya devo, kafara yake ni wanyama tu kuchinja, sadaka, mitambiko, mambo kama hayo.
Okay.
Katika, yani ndio maana nakwambia ni katika mizimu.
Hii mambo ya mizimu na uganga wa kienyeji vinaendana?
Mizimu ndio vinaendana.
Kwa hiyo wewe ni mganga wa kienyeji?
Mimi sio mganga wa kienyeji.
Wewe sio mganga wa kienyeji.
Sio mganga wa kienyeji.
Ni kijana tu uliyefanikiwa kupitia mizimu.
Ndio.
Mizimu ya ndugu zako, mababu zako, au mizimu tu ya Waafrika wote kwa ujumla, au mizimu ya ulimwengu?
Ya mababu zangu. Sana mababu zangu.
Okay.
Ndio.
Moonstar, una mke?
Sina mke, ndio.
Una mtoto?
Sina mtoto.
Hivi ni miongoni mwa vimasharti ambavyo Moonstar amepewa, asioe na asizae.
Hapana. Mimi nazaa na ninaoa.
Sawa.
Ndio.
Bwana, huko mtaani bwana, skendo ni nyingi kwamba ukiona kijana na mahela wakati hana mke wala asije kuwa wanampididi, vijana wanaongea hivyo.
Hapana. Hicho kitu hakipo.
Watu wasije kuwa na mashaka na Moonstar kwamba bilionea wetu isije kuwa ndivyo sivyo.
Hapana, sio na mashaka. Sio na mashaka kabisa, ndio.
Uko vizuri. Okay. Una mpenzi?
Mpenzi sina.
Huna?
Ndio, sina mpenzi.
Sasa pesa unazo, una mali, una magari, una kila kitu, lakini huna mpenzi kivipi?
Sitaki kuchafua nyota.
Unataka kuchafua?
Sitaki kuchafua nyota.
Kwani ukiwa na mpenzi ndio nyota inachafua?
Atanichafulia nyota.
Kweli?
Ataniletea uchafu, ndio.
Kwani
Mpenzi ambaye naweza nikamtaka mimi ni wa peke yangu. Hasa kama atakubaliana awe ni wa peke yangu mimi.
Lakini pesa zako Moonstar zina siri binafsi ambayo hata mzazi wako, ndugu zako hawajui.
Ndio zina siri. Zina siri.
Kuna sharti la siri ambalo watu wengine hawalijui.
Ndio lipo.
Ni jambo gumu sana, ni jambo la fedhea kwa jamii au ni jambo la kuogopesha?
Na nafikiri ni jambo la kuogopesha. Yeah.
La kuogopesha. Huwa una masharti ya kulala chooni, kulala kwenye jeneza?
Hapana. Sina masharti yoyote, sio kulala chooni, sio kwenye jeneza, sio kulala popote, nalala kitandani kama wewe unavyolala.
Okay. Vijana kwenye TikTok na Instagram huko wanakupigia sana, wanakuuliza na sisi tunawezaje kufanikiwa ili tuwe kama wewe, na sisi tunawezaje kufanikiwa. Natamani kujua kuna vijana ushawahi kuwasaidia ambao na wao pia walifanikiwa na wakawa na fedha kama wewe?
Wengi sana. Ni wengi ambao nimewasaidia. Sio mimi kuwasaidia, nimewapeleka katika njia nilizopita mimi na wamefanikiwa.
Sawa.
Ndio.
Njia hizo ni zipi? Ni njia za shortcut za kimaisha au ni njia za kawaida?
Ni njia za shortcut za kumwamini devil.
Okay. Hii pia kwenye upande wa serikali huwa haileti shida kwamba ukisema mimi namwamini shetani.
Sasa serikali haiamini kwanza uchawi. Serikali haiamini uchawi. Kwa hiyo haiwezi ikaja ikaanza kujaji kuhusu eti mimi imani yangu. Mimi naamini kitu ninachokiamini mimi.
Sawa sawa. Na vipi pesa zako unazipataje? Kwamba ukilala, ukimuomba huyo mtu wako uliyemshika, hivi ni mtu au ni kitu hichi ulichoshika?
Hii ni nguvu.
Ni nguvu.
Yeah.
Okay, ukiiomba hiyo nguvu yako, ukitaka kulala unaiomba nguvu yako kile unachokitaka. Unaamka tu kitanda chako kimejaa pesa. Au pesa unazipata kutokana na investment ambazo unafanya?
Yeah, kuna wakati nikiomba pesa nazipata. Nikiomba, nikiamka nakutana na pesa. Ndio.
Kweli?
Ndio.
Na zile pesa ambazo huwa unaweka kitandani huwa ni baada ya kuzitoa benki ndio unakuja kuweka, unaonesha vijana. Na kwa nini huwa unafanya zile video? Lengo lako haswa huwa ni nini?
Ni yaani njia ya kufanya zile video kwa motivate vijana.
Wa motivate. Na wao watafute hela.
Sio kutafuta tu hela, wafanye maamuzi pia kumwamini devil.
Ndio.
Kwa sababu maskini sio mzuri.
Sawa sawa.
Kijana ukiwa huna hela inakuwa haipendezi.
Sawa. Wewe una ushikaji na Chief Goodlove?
Hapana, hapana.
Baadhi ya watu husema kwamba njia zako unazopita na za Chief Goodlove ni njia zile zile. Kuna ukweli wowote?
Sijajua. Sababu kuna ukweli, lakini mimi nafanya kutokana na nafasi yangu mimi inayotakiwa nifanye.
Huko sirini huwa mkutani, labda kwenye siri zenu hamkutani na Chief Goodlove?
Hapana.
Hamjawahi kukutana?
Hapana.
Lakini unamjua?
Namsikia.
Okay, mmewahi kuongea?
Hapana, Hapana.
Kupigiana simu? Mna beef?
No, hapana.
Okay. Okay. Nilitaka kujua kwamba je, katika mitikasi yako yote unayofanya iko kisheria kwamba unalipa kodi kila kitu, hakuna no cheating na mambo mengine?
Ndio, kila kitu mimi nalipa kodi. Majengo yangu yote unayoyaona naonyesha mtandaoni huwa nalipa kodi.
Okay.
Nalipa kodi kabisa vile.
Na biashara zako zote ni halali?
Kila kitu. Mimi nafanya biashara nyingi. Mimi sio biashara tu ya yani madini, magari, nafanya biashara nyingi ndio.
Okay. Na zote unafanya ni kisheria?
Zote kinafanya kisheria.
Sawa sawa. Sasa hivi mtu akikupigia simu hapa akakuomba kwamba nisaidie, huwa unasaidia wale wa kupiga simu, kaka na shida, nahitaji 1 2 3 nisaidie?
Nawasaidia, inategemea ni shida gani.
Okay.
Sio tu mtu akurupuke amke kupiga simu kwamba naomba hela ya kula, no.
Okay.
Siwezi fanya hicho kitu.
Unaamini kuna Mungu
Ndio naamini.
na unajua kuna shetani?
Ndio hilo nalitambua, ndio maana nikakwambia hivi. Mimi Mwenyezi Mungu namuomba aendelee kunipa tu uhai. Lakini hela lazima nifanye maamuzi magumu.
Kwa hiyo uhai unauomba kwa Mungu, lakini pesa unaiomba kwa shetani, si ndio?
Naomba ndio. Ndio.
Okay, unaamini kwamba kuna paradiso
Ndio naamini.
na unaamini utarithi ufalme wa Mungu?
Hapo sina imani na hicho kitu.
Hapo una imani na hicho kitu.
Ndio, hiyo njia. Huko mimi yani ili yani ukishapita kwenye hii njia ngumu, yani paradiso sio kitu cha kutegemea tena.
Mara mwisho kwenda kanisani ni lini?
Ilikuwa 2015.
Na baada ya hapo ulikuwa tayari uko Moonstar billionaire au bado?
Hapo nilikuwa sina chochote. Yaani nilikuwa sina chochote.
Sawa sawa. Nini kilikufanya uache kwenda kanisani? Masharti
Mambo yao mengi, masharti mengi.
ya kanisani au masharti yako?
Ya kanisani, mambo mengi sana.
Kama mambo ni mengi.
Kupotezeana muda mwingi unatumia sana kwenye kusali, sio kutafuta hela.
Sawa sawa.
Sasa unakuta kwa wiki unasali mara 4, hela unaitafuta muda gani?
Sawa sawa. Kama ukija kuoa, unaamini harusi yako itakuwa kubwa kiasi gani?
Itakuwa ni kubwa. Yaani ni kubwa. Itakuwa kubwa sana.
Inaweza kuvunja rekodi ya baadhi ya harusi ambazo tumeziona hapa Tanzania kama ya kina Hamisa, Nandy.
Hizo sio, yani hizo unazoniambia hizo si za kina Hamisa, za kina Nandy, hizo ni harusi ndogo. Yaani ni ndogo.
Kweli.
Yaani hata Katoro ile ni ndogo.
Okay. Wewe utaweza kuvunja ile rekodi ya Katoro?
Yeah. Naivunja. Nina 100% ya kuvunja.
Okay. Sawa sawa.
Naweza kaivunja.
Hivi nikuulize maswali yangu mawili ya mwisho, Moonstar, huwa unasomaga maandiko matakatifu kama kitabu kama Biblia?
Nilishaacha kusoma.
Ulishaacha kusoma?
Ndio.
Kwa nini?
Hivyo tu. Nilishaacha kusoma, sasa nishaingia katika kumwamini devil.
Kweli.
Ndio.
Okay. Ili kwa kijana ambaye anakutazama kupitia Mino Bongo, una lipi la kumwambia mpambanaji anayetamani kufanikiwa kumiliki fedha na mambo mengine kadha wa kadha ya kimafanikio?
Kwa kijana ambaye anataka kufanikiwa, kitu kikubwa kwanza ambacho atakaye ajue, ukiingia katika nguvu kubwa ya kutaka mafanikio makubwa, swala la kwanza la kwenda mbinguni ulisahau, si umeshanielewa?
Ndio.
Yaani hayo masuala mengine wachane nayo. Ndio.
Hicho ndio kitakachomsaidia.
Ndio.
Basi sawa, mimi nikushukuru kwa time yako.
Asante.
Asante sana.
Asante.